Are being able to go uprightly.
Tujaliwe tu kuenenda kwa ukamilifu. Haleluya.
Hallelujah.
Tujaliwe tu kuenenda kwa ukamilifu.
Being able to go uprightly.
Haya unayohubiriwa ambayo umeyajua yakae moyoni mwako.
So whatever is being preached that you have known, let them be in your heart.
Somee Ayubu 22:21 mpaka 22.
Read for us Job 22:21.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe umejua mangapi?
How many things do you know?
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you've not attained wellness.
Usigeuze haki ya Mungu kwa sababu una shida, kwa sababu una upungufu.
Don't change the right of God because you have a problem, because you have deficiencies.
Watafuta njia ya kujiokoa kwa njia isiyo ya uaminifu, basi utazuia milango mingi, utazuia milango mingi ambayo Mungu angeifungua.
You're seeking a way to save yourself. You're going to stop a lot of ways. You'll stop a lot of ways that God could have opened.
Milango mingi ya mema utaizuia, ambayo Bwana amekuwazia aifungue.
A lot of doors of wellness, you'll stop them that the Lord has thought of opening for you.
Kwa sababu umetafuta njia yako ya kujiokoa kwayo, utafunga milango mingi.
Because you're seeking your own way to save yourself, you'll close a lot of doors.
Na Bwana ndiye jua na ngao, mfanye yeye kuwa mlango kwa kuenenda kikamilifu kwa njia zake.
And the Lord is the sun and shield. Let him be your doorway by going uprightly.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ujapochelewa, lakini kuchelewa sio kukosa, muradi unafuata la Mungu kikamilifu.
Even though you are late, but lateness is not denial. Provided you are going in accordance to the word of God, you have deficiencies,
Umepungukiwa, unatii sauti yake kikamilifu.
you obey his word uprightly.
Isemapo zaka hapa na shukurani hapa, watenda hilo.
If you have tithe here and thanksgiving, you do that.
Ujapochelewa mema, lakini kwa sababu la Mungu walifuata kikamilifu.
Even though you are letting goodness, but because the word of God, you are doing it uprightly, in your deficiencies, in having plenty, you'll not miss out a good thing.
Katika upungufu, katika kuwa na vingi, hutakosa kitu chema. Bwana aliyejua na ngao, neema yake siku aliyoipanga yeye, utaona amefunua,
The Lord is the sun and shield, his grace, the day that he arranged, you'll see he has opened it for you.
maana yeye ni jua na ngao.
Because he's the sun and shield.
Tena aliahidi hata mnyima kitu chema mtu.
And he promised he'll not withhold anything good from anyone.